Is Nepal. Nepal ni kumoto, kumewaka. So this is what happened. Let me give you a recap. I can't play the video because iko na song. And the songs na YouTube, they don't do well. Sorry, sorry. So Nepal ilianza na the government nini banning social media in their country because they are like, if you want your platform to work in our country, you need to register. And after registering, you need to sijui follow, you need to follow the policies, the rules, sijui na nini. And the reason was ati wanataka kumanage misinformation. So that was the reason. Wanasema that's the reason why they want to manage social media. So sorry, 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 sorry. The reason was they want to control misinformation. So the thing started because watu walikuwa na expose the lavish lifestyle the politicians' kids were living. Like watoto wa mapolitician walikuwa wanaishi life fiti na citizens wanasuffer kaa kawaida, like everywhere in the world. Kaa kawaida tu. Children of a politician, they are living lavish, living in luxury. But the children of the citizens suffering na kupewa kazi mtaani. So they started exposing like, hey, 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 kwa social media. So the was like, ah, these guys ni kama wamekuja sana. That control social media and we use this reason ya ati misinformation. Several platforms, hata si several, hata si fika several, like three. TikTok was one of them. Ilikubali hiyo policy. But other platforms, other nini social media walikataa. Other social media platforms zilikuwa like reluctant. So hakukuwa na social media. And unajua youth man, youth na social media. Tuko addicted kwa social media like kama crackhead na crack. You can't separate the two. So guys were like, ah, haiwezi, ah, haiwezi, hivyo tu, hivyo tu, hey, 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 hiyo tu kuchochana, kuchochana, kuchochana. Wakaingia streets na wakaanza sasa kuchambua fiti. Ah, sasa wamekuwa wakifanya nini? Prime Minister akaresign. Hey, imekuwa too much. Juu hadi walienda wakaban parliament, man. Sisi tulienda tukakula mchele ya parliament. Hao sasa walienda wakaban. Wakaban them. Walikuwa tu, ah, Babylon must go, Babylon must go, man. Dem a Babylon, eh. Them kill for youths in the streets. Eh? We want freedom. Kwanza wasa wa weed najua ndo walikuwa hapo mbele, mapedi pia walikuwa streets wana anyway, nimeanza ku get carried away. Like obviously mapedi walikuwa streets wakichomesha wasee. Si unaona kulichomeka. Na mapedi walikuwa wanachoma wasee, alafu wasee walikuwa wanachoma buildings. Sijui kama una get. Mapedi wanachoma wasee, wasee wanachoma buildings. Kwa hiyo mvurugano, kuna Minister of Finance, hey, sijui alikuwa enjoyment, alikuwa amechange amekuwa Minister of Enjoyment, wakampata streets. Walisalimia hiyo nyang'au. Walisalimia hiyo nyang'au. And you know, this world siku hizi, it's hard to feel sorry for a politician. Kuna mwingine alikufa huku juzi Kenya, watu wakacelebrate. Then the kid was like, oh, don't talk bad about my dad, nini nini. A politician might be the best father in your home. In your home, he might be the best father. But out here, as a leader, he's performing poorly, man. And people hate the shit out of him. Can you blame the people? Because for you, you saw one picture. You saw one side of him, the fatherly, the lovely, the caring guy, the guy who doesn't shout. But kwa ofisi, maybe yeye hubomoa hadi ma secretary, yeye hufanya every type of shit. Unaget? Yeye hukanyagia watu, yeye huiba, yeye hufanya nini. Hivyo ndo watu wanamjua na nje. Wewe ndani unajua this is the most honest guy ever. So the same thing happened here. Minister of Finance alikulwa, alikulwa videvu. Minister alisalimiwa. Alisalimiwa mbaya. Alafu nilisikia Malcolm akisema ati kitu kihappen Kenya mwachie Sudi.
Ati yeye tu amwache tu Sudi, yeye anataka tu deal na yeye. Alisema Sudi ama alisema nani? I don't know. He mentioned one of the politicians. Then Malcolm was like, mimi nitakuwa tu na yeye one one tu. Malcolm anataka tu mmoja, yani anataka tu mmoja. But hii shit is happen Kenya. Unaweza taka waachiwe na. One, tuseme tu ni one on one. Na ujua wase waliban parliament na wakadeclare hiyo parliament ni house of terrorists. So anyone that was working in the parliament is a terrorist, including members of parliament, including nani nani, hadi chef wa parliament. Unapigia ma terrorist wewe. Like, it's crazy. And Kenya is like, we set the mood, like we started the movement, man. Because after our protest, people are, watu walikuwa zile za z z z z z z. Ah, sasa wametubendisha sana, wametudinya sana. Ni time yetu pia sisi, it's their time wao pia wafanye the bending bana. Eh? Ai, wase hata watumii lubu bana. Ai, economy, pesa inapotea, hakuna job, hakuna nini. Imagine umemaliza shule uko jobless, umekaa tu mtaani una scroll scroll hivi. Alafu they just mention 1 billion got lost sijui from where where where, as if 1 billion ni shilingi moja. Umechill tu hivi ati 2 million shillings are being used in the office of president for printing. Mpaka unashangaa kwani wana print na zile paper sheets za Ferrao ama nini? What kind of rim paper are you guys using yenye ina cost 2 million to print documents in the office? And how many documents are you printing? Mna print ya kila Mkenya document yake nini? And you're like, you wonder. And you're broke. And you are poor like me. And you huna kazi. Sasa umeamua uanze kustream, ununue tulights tuwili na ka camera na ka mic, uanze kustream because hauna kazi. Then unasikia ati sijui pesa bilioni sijui 20 ziliibiwa, sijui bilioni 20 zilikuwa zifanye project hazikufanya, sijui ati tarmac road was supposed to use 120 million. Tarmac road ya 120 million ndio unapata waliweka murram alafu wakagwara na katapila na wakaacha hivyo. So these guys were like, no, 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 no. Mumekuja sana. Nepal is on fire now. Them fire burn them Babylon ban. Them a Babylon. Eh? Wanakwambianga don't be oppressed and don't accept to be oppressed and don't be an oppressor. Sijui kama mna get ama zangu ndo zimeshika. Unajua zangu zinashikanga from nowhere. Don't accept to be oppressed and don't be an oppressor. Usikuwe mnyanyasaji. Usikubali kunyanyaswa na usikubali kuwa mnyanyasaji. That's it. That's the rule. Don't kubali. Unaget? And speaking of kunyanyasa na wanyanyasaji and protest, in cases Nepal ni kumoto, kumewaka. So this is what happened. Let me give you a recap. I can't play the video because iko na song. And the songs na YouTube, they don't do well. Sorry, sorry. So Nepal ilianza na the government nini banning social media in their country because they are like, if you want your platform to work in our country, you need to register. And after registering, you need to sijui follow, you need to, follow the policies, the rules, sijui na nini. And the reason was ati wanataka kumanage misinformation. So that was the reason. Wanasema that's the reason why they want to manage social media. So sorry, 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 sorry. The reason was they want to control misinformation. So the thing started because watu walikuwa na expose the lavish lifestyle the politicians kids were living. Like watoto wa mapolitician walikuwa wanaishi life fiti na citizens wanasuffer kaa kawaida, like everywhere in the world. Kaa kawaida tu. Children of a politician, they are living lavish, living in luxury. But the children of the citizens, they're suffering, na kupewa kazi mtaani. So they started exposing like, hey, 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 kwa social media. So the was like, ah, these guys kama wamekuja sana. That control social media and we use this reason ya ati misinformation. Several platforms, hata si several, hata si fika several, like three. TikTok was one of them. Ilikubali hiyo policy. But other platforms, other nini social media walikataa. Other social media platforms zilikuwa like reluctant. So hakukuwa na social media. And unajua youth man, youth na social media. Tuko addicted kwa social media like kama crackhead na crack. You can't separate the two. So guys were like, ah, haiwezi, ah, haiwezi, hivyo tu, hivyo tu, hiyo tu kuchochana, kuchochana, kuchochana. Wakaingia streets na wakaanza sasa kuchambua fiti. Ah, sasa wamekuwa wakifanya nini? Prime Minister akaresign. Hii imekuwa too much. Juu hadi walienda wakaban parliament, man. Sisi tulienda tukakula mchele ya parliament. Hao sasa walienda wakaban. Wakaban dem. Walikuwa tu, ah, Babylon must go, Babylon must go, man. Dem a Babylon, eh. Them kill for youths in the streets. Eh? We want freedom. Kwanza wasa wa weed najua ndo walikuwa hapo mbele, mapedi pia walikuwa streets wana anyway, nimeanza ku get carried away. Like obviously mapedi walikuwa streets wakichomesha wasee. Si unaona kulichomeka. Na mapedi walikuwa wanachoma wasee, alafu wasee walikuwa wanachoma buildings. Sijui kama una get. Mapedi wanachoma wasee, wasee wanachoma buildings. Kwa hiyo mvurugano, kuna Minister of Finance, sijui alikuwa enjoyment, alikuwa amechange, amekuwa Minister of Enjoyment, wakampata streets. Walisalimia hiyo nyang'au. Walisalimia hiyo nyang'au. And you know, this world siku hizi, it's hard to feel sorry for a politician. Kuna mwingine alikufa huku juzi Kenya, watu wakacelebrate. Then the kid was like, oh, don't talk bad about my dad, nini nini. A politician might be the best father in your home. In your home, he might be the best father. But out here, as a leader, he's performing poorly, man. And people hate the shit out of him. Can you blame the people? Because for you, you saw one picture. You saw one side of him, the fatherly, the lovely, the caring guy, the guy who doesn't shout. But kwa ofisi, maybe yeye ubomoa hadi ma secretary, yeye hufanya every type of shit. Unaget? Yeye hukanyagia watu, yeye huiba, yeye hufanya nini. Hivyo ndo watu wanamjua na nje. Wewe ndani unajua this is the most honest guy ever. So the same thing happened here. Minister of Finance alikulwa, alikulwa videvu we. Minister alisalimiwa. Alisalimiwa mbaya. Alafu nilisikia Malcolm akisema ati kitu kihappen Kenya wamwachie Sudi. Ati yeye tu wamwachie tu Sudi. Anataka tu deal na yeye. Alisema Sudi ama alisema nani? I don't know. He mentioned one of the politicians. Then Malcolm was like, mimi nitakuwa tu na yeye one one two. Malcolm anataka tu mmoja, yani anataka tu mmoja. But hii shit is happen Kenya. Unaweza taka waachiwe na. One, tuseme tu ni one on one. Na ujua wase waliban parliament na wakadeclare hiyo parliament ni house of terrorists. So anyone that was working in the parliament is a terrorist, including members of parliament, including nani nani, hadi chef wa parliament. Unapigia ma terrorist wewe. Like it's crazy. And Kenya is like we set the mood, like we started the movement, man. Because after our protest, people are, watu walikuwa zile za z z z z z z. Sasa wametubendisha sana, wametudinya sana. Ni time yetu pia sisi, it's their time wao pia wafanye the bending bana. Ai, wase hata watumii lubu bana. Ai, economy, pesa inapotea, hakuna job, hakuna nini. Imagine umemaliza shule uko jobless, umekaa tu mtaani una scroll scroll hivi. Alafu they just mention 1 billion got lost sijui from where where where, as if 1 billion ni shilingi moja. Umechill tu hivi ati 2 million shillings are being used in the office of president for printing. Mpaka unashangaa kwani wana print na zile paper sheets za Ferrao ama nini? What kind of rim paper are you guys using yenye ina cost 2 million to print documents in the office? And how many documents are you printing?
Mna print ya kila Mkenya document yake nini? You're like, you wonder. And you're broke. And you are poor like me. And you huna kazi. Sasa umeamua uanze kustream, ununue tulights tuwili na ka camera na ka mic, uanze kustream because hauna kazi. Then unasikia ati sijui pesa bilioni sijui 20 ziliibiwa, sijui bilioni 20 zilikuwa zifanye project hazikufanya. Sijui ati Tarmac Road was supposed to use 120 million. Tarmac Road ya 120 million ndio unapata waliweka murram alafu wakagwara. Wakagwara na katapila na wakaacha hivyo. So these guys were like, no, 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 no. Mumekuja sana. Nepal is on fire now. Them fire ban them Babylon ban. Them a Babylon. Eh? Wanakwambianga don't be oppressed and don't accept to be oppressed and don't be an oppressor. Sijui kama mna get ama zangu ndo zimeshika. Unajua zangu zinashikanga from nowhere. Don't accept to be oppressed and don't be an oppressor. Usikuwe mnyanyasaji. Usikubali kunyanyaswa na usikubali kuwa mnyanyasaji. That's it. That's the rule. Don't kubali. Unaget? And speaking of kunyanyasa na wanyanyasaji and protest in Kenya.